Hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Oh, hakuna,
Hakuna usiloweza.
Shiledeketele bayanda. Ikatala boka la mashata la bositele boshata
Weza.
Liketele boka daramande bobositele boka dia.
Hakuna usiloweza.
Shatala la baba yendele bobositele boka dara baba. Letekele boka dara baba shandele bobositele kadara baba.
Usiloweza.
Mungu wangu na Baba yangu, hakuna usiloweza Jehova. Neno lako linasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani usiloliweza? Jioni ya leo Mungu, tunasogea mbele zako kwa mioyo iliyo tayari kupokea kutoka kwako e Bwana, mioyo iliyo tayari kupokea majibu, mioyo iliyo tayari kupokea directions, mioyo iliyo tayari e Bwana kupokea uponyaji, mioyo iliyo tayari kupokea yale yote ambayo umetuandalia Bwana. Kuna watu wamekuja mahali hapa hawana amani. Kuna watu wamekuja mahali hapa hawaelewi Januari itaishije. Kuna watu wamekuja mahali hapa kuna magonjwa makubwa ambayo yameshindikana na wamekata tamaa, hawajui wafanye nini. But one thing I know, oh Father Lord, there is nothing that is impossible with you.
Amen.
Absolutely nothing is impossible with you, God. Ninakataa hizo roho za kukata tamaa.
Yes.
Ninakataa hizo roho za kujiona hawawezi.
Yes.
Ninakataa hizo roho za kujiona kama mapanzi, watu walioshindwa. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Ninainua tena hiyo roho ya ujasiri ndani yao, e Bwana, na imani yao ikaimarike in the mighty name of Jesus.
Amen.
Wafunike na upendo wako Bwana. Let them know there is nothing that is impossible with you.
Yes, Lord.
Father, we are ready to hear from you.
Yes.
Nitumie kama chombo chako e Bwana kunena na watoto wako na kila mmoja aliyefika katika madhabahu ye Bwana, na hata wale watakao kuja kuangalia mafundisho haya baadaye. Baba, wakakutane na majibu yao, wakakutane nawe e Mungu Mfalme, wasimuone mwanadamu ambaye ameongea, wakakutane na wewe Jehova Mungu mkuu, in the mighty name of Jesus. Na mtu mmoja aseme amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa. Hallelujah. Tuwapigie makofi, the best choir in the world, the Bridge Choir. Hallelujah. Basi unaweza kabla hujakaa, hebu mtakie jirani heri ya mwaka mpya, jirani heri ya mwaka mpya. Basi kama ambavyo nimesema, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, na ninamtukuza sana Mungu kwa kutupa kibali cha kuingia mwaka mpya wa 2025. Moyo wangu una furaha na changamko kubwa sana kwa kile ambacho Mungu ametuandalia mwaka huu 2025. Nikukaribishe wewe ambaye umefika katika ibada yetu. Kuna wale ambao wamefika kwa mara ya kwanza, just by a show of hand. Hebu tuwapigie makofi wale ambao wamefika kwa mara ya kwanza. Hallelujah. Tunao pia vijana kutoka CBE, hebu tuwapigie pia na wenyewe makofi. Mnaweza mkasimama mkatupungia. Tunawakaribisha sana sana sana. Hallelujah. Tunao watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa, Pastor Devota na Pastor Samsoni, Mungu awabariki sana sana, na tunawakaribisha na tunawapenda sana. Hallelujah. Amen. Lakini pia tunao watendakazi wa The Bridge ambao wamekuwa kwa kweli baraka sana katika huduma. Mungu awabariki sana. Bila kupoteza muda, kwa sababu si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kile ambacho Mungu anataka watoto wake wakifahamu jioni ya leo. Mungu katika mwaka wa 2025 ametupa theme au neno la kinabii la kutembea nalo ambalo amesema ni mwaka wetu wa divine elevation au mwaka wetu wa kuinuliwa kiungu. Sema divine elevation. Divine elevation au kuinuliwa kiungu. Na ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia 29 mstari ule wa 11, neno la Mungu anasema, kwa maana najua mawazo ninayowaziayo ninyi ni mawazo ya kuwapa amani, ni mawazo ya kuwafanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anayo makusudi makubwa sana ya kutufanikisha.
Mungu anayo makusudi makubwa sana sisi kupiga hatua. Na ndio maana ukisoma hata katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza kabisa mstari ule wa 28, Mungu anasema zaeni mkaongezeke. Na hapa Mungu ana lay foundation ya mapenzi yake kwetu, ya matamanio yake kwetu, ya kwamba anatamani katika siku zote za maisha yetu hapa duniani tuzae na tukaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoongelea kuinuliwa, Mungu anaongelea kukutoa sehemu moja, au a general definition ya kuinuliwa au ya kuinua kitu ni kukitoa sehemu moja ya chini na kukipeleka sehemu ya juu. Kwa katika mwaka huu 2025 Mungu alisema anataka kuwapeleka watoto wake katika viwango vingine. Mungu anataka kuwapeleka watoto wake katika maeneo mengine ya juu zaidi. So there will be a lot of repositioning. Yaani kutakuwa na kuchukuliwa na kutoka nafasi moja kwenda nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Mungu anataka kutuinua mwaka huu 2025? Jambo la kwanza kabisa ni ili yeye ajitwalie utukufu. Ni ili yeye ajitwalie utukufu. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 15 mstari wa 8, anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Kumbe katika kuzaa kwetu, katika kuzaa matunda, katika kuinuliwa kwetu, Mungu hutukuzwa sana. Maisha ya Mkristo hasa aliyeokoka, hasa aliyempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapoishi maisha ya chini hayampi Mungu utukufu. Because we are a reflections of God's image. Sisi Mungu anasema alituumba kwa sura na mfano wake. Mungu ni Mungu wa utukufu. Kwa hata sisi maisha yetu lazima ya reflect utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini Mungu anataka kutuinua? Ili tuwe na mamlaka na ili tuwe na uwezo wa kupokea urithi aliyotuandalia. Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mdogo hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Kuna vitu ambavyo Mungu ameshaviachilia kwetu. Kuna urithi ambao Mungu ameshauachilia kwetu. Lakini tukiendelea kukaa kama watoto na kuto kukua, kutoinuka mahali tulipokuwa kwenda sehemu ya juu, hatutaweza kuona ule urithi ukiwa kwetu. Mstari wa pili anasema utakuwa chini ya mawakili na watunzaji. Kuna watu ambao watasimamia hizo baraka zako au urithi wako. Why? Because umekaa sehemu ya utoto na hujaweza kuinuliwa juu. Lakini Mungu mwaka huu anataka kila alichotupa kama urithi wetu tuweze kukipokea, na ndio maana anataka kutuinua. Haleluya. Haleluya. Lakini Mungu anataka kutuinua ili tuweze kushiriki katika kuujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Anataka kukuinua ili uweze kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Ufalme wa Mungu unajengwa na watu wenye maarifa sahihi ya kiungu. Ufalme wa Mungu unajengwa na watu walioinuliwa kutoka chini, wako sehemu ya juu, wanaweza kuwa na mamlaka, wanaweza kuwa na ushawishi, wanaweza kuwa na nguvu za kifedha na hata za kimwili kwa ajili ya kuthibitisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Kuna watu wengi duniani wanafanya mavitu mengi, lakini ni wa dunia, because they are seated in a certain place ambao yamkini watoto wa Mungu wengine bado hawajakaa. Na ndio maana Mungu anataka kukuinua mwaka huu ili ufalme wake ukaimarike. Lakini jambo jingine ambalo kwa nini Mungu anataka kutuinua mwaka huu? Mungu anataka kutuinua ili tuwe baraka kwa wengine. Ili tuwe baraka kwa wengine.
Mungu hawezi kushuka akampelekea mtu fulani hela. Mungu hawezi kushuka physically akaenda kumpelekea mtu chakula. Anasema kuna wale ambao wana uhitaji. Anasema mtu yote ambaye anamsaidia mhitaji anamkopesha nini? Bwana. Mungu anataka uwe baraka kwa mtu. Mungu anataka uwe mkarimu. Mungu anataka uwe na fadhili kwa watu. Usiwe, unajua kuna watu sio kwamba ni wachoyo ila hawana cha kutoa. Sio mpango wa Mungu we kukaa kuombaomba. Sio mpango wa Mungu kukaa mtu anakuja mwenye uhitaji, anakuja kwako alafu unashindwa kumsaidia kama mwana wa Mungu. Mungu anaenda kukuinua mwaka huu ili uweze kuwa baraka kwa wengine. Haleluya. Na sio tu baraka katika hayo maeneo ya fedha au uchumi. Anataka uwe baraka hata katika eneo la kiroho. Kwa sababu Mungu anataka kukuinua hata kiroho pia. Wewe utakapoinuka na kusimama, kuna watu wengi katika familia, marafiki zako ambao wataenda kusimama na unaenda kuwa baraka. Haleluya. Kwa kuna mambo ambayo Mungu anaposema tunaenda kutuinua, kuna mambo matatu ambayo yanaenda kutokea. Jambo la kwanza ni transformation, mabadiliko. Mungu anapoenda kutuinua mwaka huu, anaenda kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Jambo la pili, anaenda kutuinua viwango au kutupandisha viwango. Jambo la tatu, Mungu anaenda kuleta personal growth au ukuaji binafsi. So there are three things that God is going to do. Kwanza, anaenda kuleta mabadiliko. Pili, anaenda kutuinua na kutupandisha viwango. Na tatu, anaenda kuleta ukuaji binafsi. Haleluya. Haleluya. Yesu umesema wataenda, watakuwa baraka na nini. But what is the underlying reason ya wewe kuwainua? Na Mungu akasema anataka kuleta stability kwa watoto wake. Anataka kuleta kuimarika kwa watoto wake. Kwa nini Mungu anaenda kukuinua mwaka huu? Ni kwa sababu anataka uwe imara. Anataka uwe na stability. Anataka uwe stable. Bwana Yesu asifiwe sana. Stability maana yake nini? Au tunaposema uimarike maana yake nini? Jambo la kwanza, uwe na uwezo wa kusimama imara. Uwe na uwezo wa kusimama imara kiuchumi. Uwe na uwezo wa kusimama imara katika kazi. Uwe na uwezo wa kusimama imara katika huduma. Uwe na uwezo wa kusimama imara katika masomo. Mahali popote ambapo Mungu amekupanda, uwe na uwezo wa kusimama imara. Kusimama imara maana yake nini? Hata inapokuja mawimbi, inapokuja upepo, wengine wanapolalamika biashara haziendi, wengine wanapolalamika au wanapopelekwa na mafundisho ambayo sio ya kweli, wewe utakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini stability, Mungu alikuwa anasema anaenda kuleta hali ya kuwa imara katika maendeleo. Uimara katika maendeleo. Utaona ukipiga hatua mwaka huu. Utaona ukipata maendeleo mwaka huu, kwa sababu Mungu anaenda kukuinua ili uweze kuwa stable. Na jambo lingine, Mungu anaposema stability, alisema analeta hali ya kudumu, permanency of things. Permanency of things. Anaenda kuleta hali ya kudumu kwa vitu. Kuna vitu ambavyo yamkini umekuwa ukivipata vinapotea. Ukivipata havikai sana vinapotea. Unapata hichi hakiendi, ukipata hichi dakika siku mbili kimepotea. But God is going to bring permanency. Anaenda kuleta vitu vya kudumu. Hallelujah. Hallelujah. Sasa ili kitu kiwe stable au kiwe imara, inategemea sana na msingi. Inategemea sana na nini? Na msingi. Yesu akatoa mfano akasema katika ule mfano alikuwa anasema inategemea msingi uliojengwa ndivyo utakavyoenda. Kuna wale ambao wamejengwa katika msingi wa mchanga, si ndio? Upepo ukija, radi zije, misukosuko ya hivi na vile, huyo mtu ataendelea kuwa imara kwa sababu msingi wake ni imara. Msingi wetu ambao utaleta uimara katika maisha yetu mwaka huu ni Mungu. Shetani anaweza kainua watu. Ngoja nikwambie sasa. Shetani anaweza kainua watu, but it's not stable. It's not permanent. Bwana Yesu asifiwe. Atainua tu kwa muda. Atakuweka pale kwa geresha. Lakini when you are rooted katika msingi wa Mungu, utaenda kuona permanency.
Utaenda kuona ukikaa imara hata kipite kitu gani hautatetereka. Haleluya. Haleluya. Na kwa nini Mungu anataka kutuimarisha mwaka huu? Jambo la kwanza ni ili kutupa maendeleo. Unapokuwa umeimarika, maendeleo yanakuja. Unapoimarika kwenye uchumi wako, maendeleo yatakuja. Unapoimarika kwenye kazi yako, maendeleo yatakuja. Unapoimarika kwenye biashara zako, maendeleo yatakuja. Lakini jambo la pili, anataka kuleta amani na utulivu. Kuna watu nyumba zao, familia zao hazina amani wala utulivu. Ni kwa sababu tu wameketishwa mahali pa chini pale. Uchumi wao uko chini, sijui kazi ziko chini, kila kitu kiko chini. Amani, utulivu havipo. But as God is going to elevate us this year, He also brings peace. Hallelujah. Anaenda kuleta amani. Lakini pia Mungu anaenda kuleta stability na kutuimarisha ili kukamilisha furaha yetu. Ili kukamilisha furaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. When you are stable in God, there will be that joy, ile furaha ya ndani kabisa. Lakini pia anaenda kuboresha mahusiano. Anatuimarisha ili kuboresha mahusiano. Na nimwambia Mungu ni maeneo gani hasa mwaka huu, ili tukirudi kwenye maombi tunaweza tukamwambia Mungu ulisema haya maeneo, na alinitajia maeneo matatu ambayo utaenda kuona absolute elevation. Unaenda kuona ukuaji wa kiungu usivyo kawaida. Na jambo la kwanza au eneo la kwanza ambalo Mungu anaenda kutuinua mwaka huu ni eneo la uchumi. Eneo la uchumi. Kumbuka pale nilisema there will also be repositioning, kubadilisha badilisha nafasi. Utaona wengine ulikuwa unafanya biashara fulani, Mungu akaongea na wewe ubadilishe biashara. Kuna wengine ulikuwa umeweka biashara yako sehemu fulani au ofisi yako sehemu fulani, Mungu anaweza akakureposition na kukubadilishia hata eneo la biashara ukahama sehemu nyingine. Au ulikuwa unakaa mkoa fulani, Mungu akakuhamisha kabisa, iwe ni kihuduma au ni kibiashara au kwa chochote. Lakini eneo la kwanza ambalo Mungu anaenda kudili na sisi ni eneo la uchumi. Eneo la pili ni eneo la ndoa na familia. Nilishangaa sana, lakini nikakumbuka vile ambavyo alikuwa akisema kwamba kuleta stability manake nini, na eneo moja alisema ni kuboresha mahusiano. Kuna familia nyingi sana ambazo haziko sawa sawa, lakini Mungu mwaka huu anaenda kudili na eneo la familia na ndoa. Anapoenda kutuinua, anaenda kukuinua ili kukuboresha. Kwa atakuinua kukupa maarifa, atakuinua na kukupeleka viwango vingine hata kitabia. Kumbuka nimesema kuna mabadiliko ambayo yanakuja. Mungu anaenda kubadilisha hata tabia yako, mtazamo wako, namna ambavyo unafanya vitu. Haleluya. Lakini eneo la tatu ni eneo la kiroho. Na eneo la kiroho specifically Mungu alisema anaenda kuachilia mwangaza katika eneo la kiroho, spiritual enlightenment. He's going to release spiritual enlightenment. Mwangaza wa kiroho. Sio kwamba haujui. Sio kwamba wewe sio wa kiroho. Sio kwamba haujui basics za kiroho. But kuna nuru fulani ambayo Mungu anataka kuipenyeza ili uweze kukua zaidi kiroho, ili uweze kukua zaidi katika kupata yale mafunuo na kuelewa vitu vya Mungu. So he's going to release spiritual enlightenment. Kuna nuru fulani anaenda kuiachilia. Kwa hayo maeneo matatu Mungu anaenda kudili na sisi mwaka huu: uchumi, familia na ndoa, na eneo la kiroho, lakini specifically kuleta spiritual enlightenment. Kuna watu ambao wameshindwa kuinuliwa kwa sababu hawakupata mafundisho ambayo ni ya kweli, au wanakaa kwenye false doctrines, mafundisho ya uongo au mafundisho ambayo hayajabase katika neno la Mungu. Kwa hayawapi matokeo. Mungu anaenda kuachilia nuru moyoni mwako. Mungu anaenda kuachilia nuru kwenye roho yako, ili kwamba yale ambayo sio ya kwake, yale ambayo yamekuwa yakikuletea mitazamo tofauti, unaambiwa kuhusu habari ya neno la Mungu, ahadi za Mungu. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikawa namkumbusha kwa habari ya hii Luka 1:37. Mungu anasema kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Sasa alikuwa mzazi wake ana malaria. Kwa we Mage wewe, kwa hata hiyo malaria itapona, yani unaomba tu inapona tu. Ni kabisa Mungu anaposema hakuna lisilowezekana, ina maana hata uponyaji wa hiyo malaria utafanya nini? Utawezekana. Yaani haushindikani, si ndio? Akasema, kwa hiyo wewe unaamini Mungu saizi hapa anaweza akatokea tu akakuponya. Yaani kuna watu sio kwa sababu sio kwamba hajui, na ni Mkristo anaenda Jumapili kanisani ana nini, lakini ni kwa sababu amekosa spiritual enlightenment. Amekosa nuru fulani hivi na ufunuo wa hili neno. Amekosa ufunuo Mungu ni nani na anaweza kufanya nini. But this year Mungu anaenda kudili na hivyo vitu. Vitu ambavyo vimekuwa vikikuzuilia wewe kumuona Mungu kwa namna unaopaswa kumuona. Haleluya. Haleluya. Na neno letu la msingi la mwaka linatoka katika Kumbukumbu ya 28, sura ya 28, mstari ule wa kwanza. Neno letu la mwaka linatoka katika Kumbukumbu 28 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Let me break it for you. Jambo la kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Tuishie hapo kwanza. Kwa jambo la kwanza muhimu mwaka huu ni kusikia sauti ya Mungu. Jambo la kwanza muhimu ambalo unatakiwa uwekee bidii ni kusikia sauti ya Mungu. Anasema itakapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa jambo la kwanza au assignment yetu ya kwanza ni kusikia sauti ya Mungu. Assignment ya pili anasema kutunza na kuyafanya maagizo yake yote. Kutunza na kufanya maagizo yake yote. Assignment ya pili ni kutii na kufuata maagizo ya Mungu. Obedience. You observe and do. That's what the Bible says. Anasema observe and do all of his commandments. Kwa assignment ya kwanza ni kusikia sauti yake. Assignment ya pili ni kutii na kufuata maelekezo yake. Alafu anasema sasa ndipo Bwana atakapokutukuza. Kwa kuinuliwa kwetu kunaanza na kusikia sauti ya Mungu, kunafuata na kufata na kutii maelekezo ya Mungu, ndipo utakapoinuliwa. So don't be too excited kwa Mungu anaenda kukuinua. You have an assignment to do. Na ya kwanza ni kusikia sauti ya Mungu, na pili ni kufata maagizo yake. Ndipo utakapoona unainuliwa. Ndipo utakapoona unainuliwa. Kuna watu wengi ambao wamekuwa hata katika miaka ya nyuma, si kwamba Mungu hasemi na sisi. Issue ipo kwenye kusikia na kutii. Watu wengi sana wamekuwa skeptical. Wamekuwa wako hawakutii, imekuwa na ugumu sana. And this is why Mungu anasema mwaka huu anaenda kukupa huo uwezesho ili uweze kutii. Usitegemee akili zako mwenyewe mwaka huu. Sikia na tii. Sikia na tii. Zaburi ya 32:8 Mungu anasema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuelekeza njia. Hallelujah. He's ready to teach you. He's ready to counsel you. He's ready to show you the way. Yaani yeye yuko tayari. Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia. Nitafanya nini? Nitakuonyesha. Si ndio? Mambo magumu sio yajua. Lakini kuna condition, niite. Niite, nitakuitikia. Kwa ni lazima uwe mtu wa rohoni sana mwaka huu. Sema mtu wa rohoni. Sema mtu wa rohoni. Ni lazima uwe mtu wa rohoni mwaka huu. Usiendeende tu. You have to listen. Na baada ya kusikia ni lazima utii na kufanya vile ambavyo Mungu anasema. Haleluya. Haleluya.
Sasa kuna mambo kama matano au sita ambayo nimeandika hapa. Mambo sita ambayo yatatusaidia au yatakusaidia ili hii ahadi ya Mungu kwako iweze kuwa dhahiri. Ufanye nini? Ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya mwaka huu ili ahadi ya Mungu ya kuinuliwa iwe dhahiri kwako, kama ambavyo nimeeleza hapo juu, kuwa na utii na maelekezo ya Mungu. Kuwa na utii wa maelekezo ya Mungu. Utii unathibitisha imani yako. Unajua mtu usiyemwamini huwezi kumsikiliza. Nikikwambia labda tumekaa sehemu kuna shimo, mimi niko kule chini alafu uko juu, nikakwambia ruka nitakudaka. Kama huamini katika uwezo wangu wa kukudaka, kama huamini mimi ni mkweli kwamba utatua tu vizuri, hautatii kile nitakachosema. Lakini kama unaamini katika uwezo wangu na ukweli wa neno ninalolisema, utafanya. Utii wako unathibitisha imani yako. If you obey, inamaanisha kwamba wewe unampenda Mungu, unamwamini Mungu na unajua anao uwezo wa kufanya kile alichokuambia. Na unajua kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa every time God speaks to you this year and you feel like you want to disobey, check your heart, check your faith. Itakuwa ni swala la imani. Yaani ukiona unashindwa tu, Mungu anakuambia nataka uwe upite njia hii, kuna mtu nataka ukamsaidie, au nataka umsaidie mtu yule hela fulani, na ndo hela ulionao ya mwisho, unaanza kujisita sita. Sababu Mungu anaweza kaa anataka upawe wazi, aanze kupajaza. You understand? Lakini unapokaa na kusita sita, ina maana hauna imani hata na huyo Mungu unayemwomba. Mwaka huu usizitegemee akili zako mwenyewe. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Utaanguka. Kwa sababu neno linasema utakaposikia sauti yake na kufanya maagizo yake, ndipo atakapokutukuza, ndipo atakapokukuinua. Kwa ukitegemea kuinuliwa mwaka huu, usitegemee akili zako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika ile Samuel wa kwanza 15:22, utii ni bora kuliko dhabihu. Usitegemee dhabihu zako. Mungu anataka utii kwanza. Haleluya. Na kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaongea na wewe ukaviona kama vya ajabu ajabu, but it's not in you kuanza kuvihoji hivyo vitu. Wewe tii. Mungu akikwambia zunguka mlima huu mara 7, nenda. Wewe piga zako tu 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 tu, tu, zunguka. Mungu akikwambia shusha nyavu mchana kweupe, Mungu jana usiku kucha nimesema shusha nyavu. Ni kweli ni mchana, watu hawavui mchana. Shusha nyavu. Aliyesema ni mimi au ni Mungu? Ni Mungu. Go, shusha nyavu. Ondoka Dar, nenda Tabora. Una uhakika ni sauti ya Mungu? Nenda zako Tabora, ndugu yangu. Kafungue ile biashara kule Masaki. Mimi sijui Kiingereza, sijui itakuwaje. Aliyesema ni Mungu. Nenda kafungue. Nenda kachovye huyo mkono wenye ukoma mara 7. Mungu kweli. Yaani mwaka huu hatuna mambo ya kweli. Mwaka huu tu tunataka uhakika. Nimesikia cha Mungu, I'm going. Haleluya. Haleluya. Kwa ninaona washindi ambao wataenda kutii sauti za Mungu. Haleluya. Haleluya. Hata pale maelekezo yanapoonekana hayafai au hayaeleweki. Unajua kuna yale maelekezo afu unasema Mungu, watu sasa watu watanionaje? Watu watanionaje? Kuna mtumishi mmoja nilisoma mahali Mungu alimwambia nataka uende kwenye ukumbi fulani wa disco leo, uingie pale ndani, alafu utawaambia Mungu anawapenda sijui nini. Hasa kwanza ni yule church boy long time, kwa hata hajawahi kuingia disco. So unajua kuna wale ma church boy long time hawajawahi kupita duniani, alafu Mungu anamwambia aingie, alafu unaenda pale mbele unaanza kuambia Mungu anawapenda, hivyo hivyo mlivyo, anawakubali. Anasema alipingana na ile sauti sana, akajitia nguvu, akajitia nguvu. Baadaye akaenda, ameenda amevaa kofia hadi huku koti, yani asionekane. Anasema akaenda moja kwa moja mpaka kwa DJ, akachukua mic, akamwambia naomba mic, naomba mic. Akamwambia, akasema Mungu anawapenda na anawakubali hivyo hivyo mlivyo, sijui nini. Akaanza kuondoka. Kaanza DJ. Wengine wote. Yaani akabaki tu vipi? Yaani akawa haelewi. Lakini from that night, yani sio nikwambie nafsi ngapi zilikombolewa. They just wanted to hear Mungu anawapenda. Hallelujah. Kwa kuna vitu, I'm not saying kwamba uende disco ndugu yangu ukahubiri. Lakini Mungu atakapokuambia tii maagizo. Tii maagizo. Oh, mimi hichi kibaba ndo cha mwisho, siwezi. Tii maagizo. Huu unga ndo nataka kupika nile nife. Tii maagizo. Haleluya. Lakini jambo la pili, jenga na boresha mahusiano yako na Mungu. Jenga na boresha mahusiano yako na Mungu. Na hii ni kupitia neno, kupitia maombi, kupitia kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Be intentional about building your prayer life. Be intentional about building your relationship with God. Be intentional. Hakuna mtu ambaye yuko too busy kusoma neno. Hakuna mtu ambaye yuko too busy kukaa kwenye maombi. Hakuna mtu ambaye yuko too busy kufunga na kutafuta uso wa Mungu. Tulikuwa na maombi ya siku 12 ya huduma. Unatangaza. Unapita unamkuta mtu anapiga zake nani? Pilau. Huyu tuko naye The Bridge. Kuna mtu mmoja akaniambia, mama siwezi, lakini tu nimeanza na kunywa na juisi juisi. Hallelujah. Be intentional. Niseme tu be intentional na maisha yako. Usisubiri hizi corporate prayers. Ni kweli tukiwa hapa tuna tena joto, tunaomba vizuri. Lakini mwaka huu hebu jifunze kujenga mahusiano yako binafsi na Mungu. Kumbuka nimesema utakaposikia na kutii, ndio Mungu anaweza akaongea kupitia watumishi wake. Mungu anaweza akaongea na watu wakakupa wewe ujumbe. Lakini it will be so nice to hear God on your own. Itakuwa nzuri sana utakapomsikia Mungu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili likitokea la kutokea usirudi ukamwambia Mungu, ila mtumishi wako alisemaga, yule dada aliniambia. God, you spoke to me. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ratiba ya kusoma neno. Usikimbizane kusoma. Mwaka huu unasoma Biblia yote mwanzo mpaka mwisho. Ni kweli, ni nzuri. But be intentional. Be intentional. Maombi. Jua ratiba yako. Are you a morning person? Are you evening person? Unapata muda gani mzuri wa utulivu? Jenga hiyo ratiba pale. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga. Usisubiri. Kuna watu hapa walikuwa wanafikiri wamemaliza sasa, wanasubiri, afadhali tumemaliza. No. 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 Nenda kuwa na ratiba yako. Haleluya. Kwamba mimi nitakuwa nafunga kila Jumatatu na Jumatano, nitakuwa nafunga masaa 24, nitakuwa nafunga masaa 7, masaa 12, whatever that you plan. But be intentional katika kujenga mahusiano yako na Mungu. Lakini be intentional katika kukaa uweponi, kwenye utulivu. Tunaishi kwenye maisha ambayo yana makelele sana. Shut down sometime. Shut down. Funga. Acha hayo ma social media.
Achana na mavitu, kaa uweponi. Ni uweponi ambao Mungu ndio utamsikia sauti yake vizuri. Unapokaa na kumeditate ndio utakapokaa na kusikia sauti ya Mungu vizuri na kupata maelekezo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, mweke Mungu na ufalme wake mbele. Mathayo 6:35 anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Sasa usianze kuyatafuta yale ambayo unataka yazidishwe. Mtafute kwanza Mungu anayezidisha. Umenielewa? Usitafute yale ambayo unataka yazidishwe. Mtafute yule anayezidisha. Mwaka huu 2025, kuwa na kiherehere na mambo ya Mungu. Sema kiherehere. Wakihitajika watu wa kushuhudia, kuwepo pale. Watu wa kusafisha kanisa, uko pale. Watu wa kwenda kwa wahitaji, uko pale. Wanahitajika praise team, uko pale. Ushers jamani, uko. Kuwa na kiherehere. Acheni mbingu wakutambue. Nani huyo? Margaret tena. Acha wakutambue, yani malaika wanapita. Oya, umemwona Mage tena? Yuko pale. Sio siku unatokea mpaka wanajiuliza, oya Gabriel, yule nani? Kuwa na kiherehere na mambo ya Mungu mwaka huu. God, yani loving God is loving him and his people. Is serving him and serving his people. Huko ndo kumpenda Mungu. Be of service to God this year. Be of service to God. Mahali popote ulipo, chuoni, kuna vitu vya kufanya, tumika. Kwenye kanisa, tumika. Kutoka kushuhudia, tumika. Lakini uweke ufalme wa Mungu mbele. Kunahitajika kitu kwenye nyumba ya Bwana. Toka nenda. Msiwe kama wale watu, is it Hagai? Wale au kwenye Malaki, wale ambao walikuwa ni Hagai. Unapata hela inaingia kwenye mikono, mifuko iliyotoboka, si ndio? Kwa sababu gani? Kwa sababu hujajali nyumba ya Mungu. Unavaa koti, usikii baridi, I mean usikii joto, kwa sababu Mungu, yani Mungu mwenyewe ndo anaondoa. Unakimbilia kujenga nyumba yako, nyumba ya Bwana inadondoka. Unahangaika na vitu vyako, nyumba ya Bwana haiko mahali pazuri. No. No. If need be, yani acha mimi niwe kama Mungu unataka mimi nilale njaa, poa, lakini nitatoa kwenye madhabahu yako. Sitaacha nyumba yako, sitaacha ufalme wako udondoke, kwa sababu mimi nitakuwepo pale. Nataka mtu mmoja awe na nia na shauku ya kumtumikia Mungu mwaka huu. Haleluya. Jambo la nne, fata mifumo na kanuni hasa za kiroho. Follow the spiritual patterns and the principles. Kuwa mtu wa kufuata kanuni. Maisha hayana shortcut. Hata Mungu mwenyewe anasema hela yote uipatayo kwa haraka inaondoka kwa haraka. There is no shortcut in life. Fata kanuni. Fata patterns. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yameandikwa kwenye neno la Mungu. Ukisoma Warumi 15:4, anasema yote yaliyotanguliwa kuandikwa ni yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Be intentional when you are reading your Bible. Hivi kwenye eneo la uchumi, kwenye Biblia pattern ikoje? Mambo yakoje? Kwenye eneo la huduma, hivi watu wanafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanuni na mifumo, ifate. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano kuna kanuni ya kupanda na kuvuna. Biblia inasema msidanganyike. Apandacho mtu ndicho anacho nini? Sasa wewe huwezi kulala ukuwa unapanda chuki kila siku ukategemea uwe na furaha kwa maisha yako. Apandaye haba huvuna haba. Apandaye kwa utele na yeye atavuna kwa utele. Whatever that you are planting this year ndio utakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye anajitoa kwa Mungu kwa wingi, baraka zake zitakuwa nyingi. Na wewe ambaye unasubiria mwisho wa wiki ya pili ya mwezi uje hapa. Ni tofauti.
Ni tofauti kabisa, kwa sababu anasema Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unapanda kutotii, hautaona kuinuliwa. Utavuna kukaa pale pale chini siku zote. Kuna kanuni ya mchakato. The Bible says, do not despise a humble beginning. Usidharau mwanzo mdogo. My people, usidharau mwanzo mdogo. Ni mchakato. Sema mchakato. Sasa watu wengi siku hizi wanakimbia mchakato. Wanakimbia mchakato. Unazaliwa, unatambaa, unatembea, unakimbia, unapaa. Sasa wewe unaanza leo biashara, unataka kesho uwe na bilioni 10. Leo unaanza huduma, unataka kesho uwe na watu 5,000. Wewe leo unaanza kitu fulani, unategemea tu kitu likuwe. Yes. Mungu ni Mungu wa miujiza, si ndio? Njia zake hazichunguziki. Anaweza kabisa akakupa hayo yote. But those are exceptions. Yesu mwenyewe mwamba amekuja, amefuata mchakato. Yesu Kristo ambaye yeye ndo sisi tunamwangalia, si ndio? Reflection yetu ni yeye, mfano wetu, yani he's our model. Kuwa mtu wa kufuata mchakato. Usikimbie mchakato. Kaa pale chini, lelewa. Kaa pale chini, jifunze. Anza ile biashara kwa ule ule udogo. Kweli wewe una supermarket, lakini anza na hilo duka la mangi, haina shida. Do you understand? Yaani hamnaga mambo ya kuinuka na kuruka. Mchakato. Nataka kuwa kama nani? Kama Minister Danson. Minister Danson alikoanzia ni mchakato. Nataka kuwa kama sijui nani. Unajua recently kumekuwa kuna mambo mengi yanaendelea, na wanasemaga not all that glitters is gold. Sio kile kinachong'aa ni dhahabu. Kuna watu wamechoveshwa kwenye dhahabu. Kuna watu wako pale juu, unaweza ukaona wako pale juu wanang'aa. Ukiwasugua hivi kidogo ile dhahabu inatoka. Sasa wewe usifate wale watu, usiogope. Wewe fuata mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Go step by step. Kwanza it builds your muscles. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anataka uanze dip 1 na dip 2 ndio uingie degree, kaa pale, pita hiyo diploma 1 na 2, tutaingia degree. Bwana Yesu asifiwe. Fata mchakato. Vijana, live recording, live recording. Haleluya. Lakini jambo la tano, kuwa na malengo au mipango. Kuwa na malengo au mipango. Usitembee kama kipofu. Kuwa na malengo yanakusaidia kujua njia ya kuiendea. Haleluya. And kuna malengo ya aina 6 ambayo natamani uyaweke mwaka huu. Lengo la kwanza ni malengo ya kiroho. Weka malengo ya kiroho. Malengo ya kiroho maana yake nini? Katika notebook yako utaweka, nitakuwa ninaomba masaa 2 kwa siku, asubuhi saa 10 mpaka saa 12 asubuhi, si ndio? Nitakuwa ninafunga mara 3 kwa wiki, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kwa masaa 12. Pia ibada, unajua tunaishi kwenye maisha ambayo yako busy. Sisemi kwamba unaweza kukaa kanisani Jumatatu mpaka Jumatatu, but at least be intentional kwamba nitahudhuria ibada za katikati ya wiki kila mwezi mara ngapi. Lakini Jumapili hizo ni lazima, mikesha, Mungu akikupa kibali, kwa sababu inakuwaga Ijumaa, nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Panga malengo yako ya kiroho. Mwaka huu eneo gani ambao unatamani ulielewe zaidi? Labda mwaka huu mimi nitajifunza sana kuhusu imani. Mwaka huu mimi nitajifunza sana kuhusu Roho Mtakatifu. Be intentional. Unaenda kuweka pale. Haleluya. Haleluya. Lakini malengo ya pili ni malengo ya kiuchumi, fedha na uwekezaji. Malengo ya kiuchumi, fedha na uwekezaji. Mwaka huu eneo la fedha likoje? Unatakaje?
Kuna watu hapa nikiwauliza mwaka jana ulipataga shilingi ngapi? Eti kuna mtu ambaye nikimwambia hapa mwaka jana mapato yake yalikuwa shilingi ngapi? Matumizi yako je? Ulitumia kwenye nini? Ulikula chips? Haleluya. Malengo ya fedha. Kuwa na budget. Kuwa na budget. Na budget yetu au modo nzuri ambayo mimi naishauri, 50% 20 20 10. Andika hapo budget 50% 20 20 10. 50% 20 20 10. 50% ya kwanza ni mambo ya muhimu, mambo ya lazima: kodi, chakula, usafiri, umeme, maji. Hivyo ni vitu vya lazima. Ada ya watoto ni vitu vya lazima. Mafuta ya gari. 20% inayofuata ni mambo ambayo sio ya lazima, ni wants, eh? Ni vitu vipo lakini you can live without it. Sio kila siku uende outing, sio kila siku ununue kiatu kipya, lakini hiyo ni hela ambayo hivi vitu vingine vingine sijui kina DSTV, kina Azam nini wale, hivyo vitu kwamba hata bando likikatika sio lazima sana, si ndio? 20% inayofuata ni akiba na uwekezaji. Akiba na uwekezaji. Kila mwezi save angalau 10% ya mapato ambayo Mungu anakubarikia. Angalau 10%. Unapata 500,000, 50,000 iweke pembeni ya saving. Sawa? Unapata milioni, laki toe. Anza kutengeneza hela kwa ajili ya uwekezaji katika ile 20%. Na 10% ya mwisho ni fungu la 10. Mlizania nimesahau. Fungu la 10. Maelezo yako mengi wapendwa. Fungu la 10 la zamani, fungu la 10. Fungu la 10 linaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Unajua Biblia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni ya Mungu. Upendo wetu kwa Mungu unatufanya tutoe. And the least you can do is 10%. You can do more. Lakini tunaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Malengo ya tatu ni malengo ya kuboresha mahusiano na wengine. Na I'm so happy Mungu mwaka huu amesema katika kuleta stability anaenda kuleta kuboresha mahusiano ya familia na ndoa. Kuwa intentional katika kuboresha mahusiano na wengine. Kuna watu mko hapa, kuna shangazi zenu wako hapa hapa da. Miaka 5 hamjaonana. Kuna watu mpaka mpige simu nyumbani, yani hiyo siku simu ikipigwa wanaogopa. Huyu mtoto mjini amepata nini tena jamani? Wanaogopa. Kuna watu ndugu wa familia moja hawaongei. Be intentional. Ikibidi weka hata alarm ikukumbushe. Mpigie baba. Ti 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 ti. Mzee. Huko atakuwa mwanangu ananikumbuka sasa, kumbe umeweka alarm. Lakini be intentional. Tembelea watu. Hatuishi kwenye maisha ambayo yapo ni kisiwa. Kuna watu hawatembelei watu wala hawaaliki watu wengine kwenye nyumba zao. Yaani sasa sitaki kutumia hili neno, lakini vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu be intentional. Jenga malengo. Mwaka huu kila mwezi nitakuwa namtembelea ndugu mmoja. Kila lini nitakuwa naalika. Mwaka huu marafiki zangu, unajua kuna wale marafiki ambao wapo na wewe siku zote, lakini wewe haujawahi kureciprocate ile love ambao wanakuonyesha. Wao wanakupenda, wako pale kwa ajili yako. Wewe je? Mwaka huu kuwa na malengo ya kuboresha mahusiano. Malengo ya afya. Malengo ya afya. Yaani kimbia hapo. Hebu kuwa na malengo ya afya. Unataka kuwa na kilo ngapi ndugu yangu? Utakuwa unafanya mazoezi mara ngapi? Utakuwa unaenda gym au unafanya nyumbani? Vitu kama hivyo. Malengo ya kujiendeleza, kujenga maarifa zaidi, personal development. Ujuzi gani unatamani zaidi? Maarifa gani unatamani zaidi mwaka huu? Jijenge. Lakini lengo la mwisho ni malengo ya kazi. Je, katika eneo la kazi unatakaje? Haleluya. Kumbuka kama ambavyo nimesema, pesa na mali vyote na vijazavyo ni mali ya Bwana.
Kwa hata unapopanga malengo, usione hizo hela ni zako. Wewe ni msimamizi. We are just stewards. Sisi ni wasimamizi wa mali za Mungu. Mimi ndio maana nasemaga huwezi kuniona mimi nikawa mbaili kwenye hela yoyote ambayo imepita mikononi mwangu. Sababu sio ya kwangu. Nisipoitoa na kusaidia watu wa Mungu, Mungu akiichukua, tutakosa wote. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulishia jambo la tano. Jambo la sita na la mwisho, beba mtazamo ulio sahihi. Beba mtazamo ulio sahihi. Carry the right attitude. Tabia zako zinachochea wewe kupata zile baraka za Mungu. Tabia zako hapo ukijiangalia, Mungu saizi akubariki na mahela. Mungu akubariki saizi na nafasi na huduma kubwa, akupe influence. Tabia yako inaendana au itaweza kubeba hiyo baraka? Bwana Yesu asifiwe. Unao ukarimu au umejaa uchoyo? Unajua Biblia inasema yupo yule ambaye anaonekanaye atawanyaye, kumbe anafanya nini? Anakusanya. Yaani unaweza kuwa unatoa, watu wakadhani unatawanya, kumbe wewe ndio unakusanya. Lakini kuna watu wamekaa hivi. Mnakumbuka ule mfano wa talanta? Yaani ameshikilia kale kamoja na amekashikilia. Kuna watu wana kiburi. Yaani Mungu hata anapofikiria kukuinua anashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako. Wewe ni are you a spender? Unatumia tumia tu. Anasema jifunze kwa sisimizi. Anaweka. Hivi sisimizi kweli ya kuzidi wewe? Haleluya. Lakini katika kubeba mtazamo mzuri pia, tame your tongue. Chunga sana maneno yako. Biblia katika Mithali 18:20 na 21 na Mithali 13:2 anasemaje? Tumbo la mtu litajazwa maneno yake. Mtu atakula matunda ya maneno yake. Mwaka huu carry the right attitude. Maneno yako yasiwe kizuizi cha wewe kuendelea mbele. Don't speak bad about yourself. Don't. Kwa nini ujiongelee vibaya? Kwa nini uongelee vitu vibaya? Kwa nini uongelee familia yako vibaya? Kwa nini uongelee ndoa yako vibaya? Haijalishi unapitia katika hali gani. Tame your tongue. Yakobo anasema kinywa, ulimi ni kakiungo kidogo sana, lakini kanaweza kakaharibu. Ni kama sana sana ile limeli likubwa. Anasema kitubu kidogo tu hivi kinaweza kadondosha ile meli nzima. Ndivyo ulimi wetu. Unaweza ukashindwa kuinuliwa mwaka huu just because of your tongue, just because of your words. Matunda gani unataka kula? Matunda gani unataka kula? Hem, tuende pale kwenye kitabu cha Hesabu nikuonyeshe kitu ili uone ubaya wa haya maneno ninayokuambia. Ukisoma kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 13, ni sura ambayo Musa anatuma wapelelezi kwenda kuiangalia Kanaani. Mungu ameshawaambia, nimewapa Kanaani nchi ya maziwa na asali. Mungu ameshakwambia the bridge, nimewapa mwaka 2025 ni mwaka wenu wa kuinuliwa. Unaingia Januari. Jamani, mtupeleleze peleleze. Musa anawatuma, anachukua watu kutoka makabila yale mbalimbali, anawatuma. Wakaenda, wakarejea. Walivyorejea wanatoa sasa taarifa wa kile walichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoa taarifa ya kile walichokiona kule Kanaani. Sasa mstari wa 30 anasema Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Caleb. Wameona watu wakubwa, wameona maboma yale sijui nini, lakini Caleb he stays positive. Anasema twende tuupandie, tunaweza tukawashinda. Mtu anakuja saa hizi, Mungu amesema atatuinua mwaka 2025. Unaweza kusikia kwenye taarifa ya habari, mwaka huu kutakuwa sijui juzi sijui kuna ugonjwa mpya sijui mara sijui uchumi, unaanza kutetereka. Sikiza mstari wa 31 sasa.
Hawa watu ndio wameua. Wa 31 mpaka 33. Bali wale watu waliopanda pamoja naye, yani waliopanda pamoja na Caleb, wakasema hatuwezi kupanda tupigane na hawa watu, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Sasa sikiliza mstari wa 33. Kisha huko tuliwaona Wanefili, huko tukaona wana wa Anaki waliotoka kwa Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Yaani tuliona nafsi zetu kama panzi, afu na wao ndivyo walivyotuona. Sema nakataa kuwa panzi. Nakataa kujiona panzi. Carry the right attitude. Wewe Mungu ameshakwambia. Daudi anamuuliza Mungu, nipandie mlima nani, mji gani? Mungu anambia tu unaupandia huu hapa. Unamuuliza Mungu, niende kwenye hii biashara? Mungu akwambia nenda. Niende kwenye biashara gani? Nenda huku. Niende mji gani? Nenda huku. Unafika, unaanza, kumbe hii biashara watu ndo wanakuwaga hivi. Yaani ni kama panzi mimi, sitaweza. Carry the right attitude. Carry the right attitude. Usibebe vitu ambavyo mitazamo ambayo itakudondosha we mwenyewe. Narudia tena, watakaposikia sauti ya Bwana na kufanya maagizo. Yaani wewe ni kusikia sauti ya Bwana. Unaingia kwenye biashara, unaenda kwenye kuapply tender. Kuna mtu yeye kampuni yake na miaka 10 amewahi kupata sijui tender UN. We Mungu si ndo alikuambia uende hapo? Go. Unaenda kuapply kazi. Una kikoti chako hicho hicho kimoja. Umefika pale na boti yako mwenyewe vumbi. Unakutana na watu wananukia, ni you start being intimidated. Why are you intimidated? Kwa nini una hofu? Kwa nini unaogopa? Unamjua Mungu? Unamjua uwezo wake? Uliisikia sauti yake? Au ulijipeleka mwenyewe? Kama ulijipeleka mwenyewe, you have all the rights to be intimidated, ya kuogopa. Lakini kama ulisikia sauti ya Mungu, kama ulisikia sauti ya Mungu, there is no way kuna kitu kitakushinda. Be like Caleb. Be like Caleb. Hata kama ni warefu kiasi gani, we uko hapa. Be like Caleb. Tutawapandia na tutawashinda kwa sababu tunalo neno kutoka kwa Bwana. Mwaka huu 2025, kataa kujiona wewe ni wa chini. Kataa kujiona wewe huwezi. Kataa kuona wengine ndo wameumbiwa vitu fulani. Hawana macho mawili kama wewe. Hawana miguu miwili kama wewe. Tena wewe umewazidi. Unaye Roho Mtakatifu ambaye anakueleza siri za ndani za Mungu. Unaye Mungu anayesema atakufundisha, atakuelekeza njia, atakushauri. Kwa nini uogope? Kwa nini uogope? This year, do not be intimidated. Usiogope. Uko pale chuoni, kuna watoto walisomaga zile za Kiingereza Ingereza, yani akiongea pale Kiingereza chake unaweza ukachanganyikiwa. Do not be intimidated. Wewe umeanza na hicho hicho kitu kimoja. Ngoja nikwambie, kwa neema ya Mungu sisi, Mungu alitupa kampuni tulipoanziaga. Kiofisi chetu cha zamani kilikuwa kama hapa hivi, ndio watu wote hapo ofisini, na tulianza na pikipiki moja. Lakini saizi Mungu anatuvusha mipaka ya Tanzania. Na we all know logistics industry ilivyo. Kuna watu wana magari 100. Kuna watu sijui mandege hayo. Hey, mwaka huu nimetoa container 500. Wewe umetoa container 2. But you don't feel intimidated because why? Ni Mungu aliyeruhusu hiyo na Mungu aliyesema tuingie hapo. Hallelujah. Mimi huwezi kuniona nikatetereka.
Unless kama sikusikia kutoka kwa Mungu, siwezi. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, beba mtazamo ulio sahihi. Hakikisha tabia yako, mitazamo yako na maneno yako yanakuwa kichocheo ya kile Mungu anaenda kufanya kwa ajili yako mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 3:9 ndo ninapomalizia. Sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu. We are co-laborers with God. We are co-laborers. We are co-laborers with God. Hawezi kushuka yeye physically. He needs us. Anatuhitaji sisi. Kwa chochote unachoenda kukifanya, usipoteze neema ya Mungu ambayo imeachiliwa. Ninakuombea mwaka wa 2025, ile neema ya kuinuliwa ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ile neema ya kusikia na kutii maelekezo na sauti ya Mungu ikawe juu yako katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimekuwa kikikuzuilia kusikia sauti ya Mungu, leo hii kikang'oke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninaachilia hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hiyo neema ya mafanikio ya kuinuliwa. That stability ambayo Mungu alisema anaiachilia kwako, hiyo stability ikaje kwako katika jina la Yesu. Ukawe imara katika kiroho chako, ukawe imara katika familia yako, ukawe imara katika ndoa yako, ukawe imara katika biashara zako, ukawe imara katika masomo yako, ukawe imara katika huduma yako, katika eneo lolote Mungu alokuitia, ukawe imara. Ninakuombea mitazamo yako, tabia zako na maneno yako yawe yasiwe kizuizi cha wewe kupokea baraka zako katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinakufanya ujione wewe ni mnyonge, chochote ambacho kinakufanya ujione wewe ni mtu wa kushindwa, mitazamo yote ambayo inakufanya wewe ujione haufai, ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na saa hii ninatamka baraka, the blessings of divine elevation. Go and be elevated. Go be elevated. Go and be elevated in Jesus' name. Nenda ukainuliwe sasa. Kwenye kazi zako ukainuliwe sasa. Kwenye biashara zako ukainuliwe sasa. Kwenye huduma yako ukainuliwe sasa. Wale ambao Mungu amekuwa mkimlilia Mungu, kuna vitu ambavyo vimewashikilia kwa muda mrefu. And God told me, waambie watoto wangu, the case is closed. Ile roho ya umaskini ambayo imekuwa ikiwakimbilia sana. Ndio kuna vitu hadi vinaondoa ile heshima yako, watu wanashindwa kukuona kama vile ambavyo inapaswa kukuona. Leo hii imeachia. Kuinuliwa kunakuja na mamlaka. Kuinuliwa kunakuja na heshima. Kuna watu ni wakubwa, lakini kuna wadogo ambao ni wako chini yenu, wanashindwa hata kuwaheshimu because mko chini. But today, shetelivo kadima nderere bobo sita ezebube ezebube. Nataka usimame mahali ulipo. I want us to pray. I want us to pray. Shatele voka dala bande rere bobo site le katalaba. Lete lele bobo site rere bobo shatararaba yande levokatie. Yuko Mungu ambaye anafanya. Yuko Mungu. Hiyo neema ya kuinuliwa yuko mahali hapa. Kande levota la bosi abakataraba. Tutaimba wimbo mmoja tu wa kuabudu, alafu tutaingia kwenye maombi. Nataka uwe serious. Tutaenda kumshukuru Mungu, lakini tutaenda kufanya prophetic declarations. Maana matamko ya kinabii.
See how
Tuna set mambo, tuna set mitambo, tuna set njia kwa ajili ya 2025.
I'm so glad
Inua mikono yako tumwabudu Mungu. Shete levo kadala bradia. Ilele lebo sanderere bobo shata.
I can see, and I know it's your grace all my days.
Hallelujah.
I will sing your praise.
Sheleda kataya mande.
Ebube, see how far you brought us. Yes, Ebube, I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace all my days. I will sing your praise. Oh,
See how far you
brought us.
I'm so glad you found me
Yes, see how far,
See how far you brought
yes, I'm so glad,
I'm so glad you found me
yes,
See how far